Muda huu tutaenda kusikiliza neno kwa ufupi. Mtumishi wa Mungu Flavian atakuwa anapanda, na Flavian amebeba haya maono tangu mwanzo tuliposema tutakuwa na hii ibada, lakini mzigo uliokuwepo ndani yake ni mzigo mkubwa, na atakuja aseme kile ambacho Bwana amekiambatanisha na moyo wake.
Wenye uhai na walio hai tumshangilie Bwana. Haleluya. Kanisa, haleluya. Yes. Kipekee ni mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tufungue pamoja katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 19. Ile sura ya 19. Ile sura ya 19. Msingi wa ujumbe wetu uko mstari wa 7b. Lakini wakati Bwana ananisemesha nilipata neema ya kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake katika Beersheba, mji wa Yuda. Akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda aketi chini ya mleteni, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, Ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mleteni. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Tazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na guduria la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ujumbe wetu unasema inuka ule, kwa maana safari hii ni kubwa mno kwako. Hili ndilo neno ambalo Mungu alilileta. Na wakati Mungu analileta, ilikuwa ni hali ya kawaida sana. Tuko kwenye maombi, tunaomba, tunaomba. Na sikuelewa kwa nini Mungu anamaanisha kitu, ana kitu gani anataka kusema na mimi. Tukiwa mahali hapo, tukajipa siku 7 za kuomba kwanza, kukabidhi maombi ya kufunga yale tuliyokuwa nayo. Tukamwambia Mungu aseme nasi kusudi ambalo anataka atuambie katika kipindi hicho. Lakini tukimwambia Mungu kwa habari za mwaka, tukiwa tumejaza shukrani zetu mbele za Mungu kwa habari za mambo ambayo ametutendea kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja. Wakati tuko kwenye siku ya 7, nikapata homa kali sana, nikalazwa hospitali. Sikujua Mungu anamaanisha nini. Nikiwa mahali pale, Mungu alileta ujumbe huu kwa nguvu kubwa na akaanza kunifundisha. Wakati ananifundisha anasema, inuka ule, alimaanisha nini kwa Eliya? Anasema mtumishi wangu Eliya alikuwa amechoka. Alichoka kwa sababu ya kazi ambayo Alikuwa nayo na alikuwa ameifanya. Sikuelewa, ila nikajua, ninajua wapi maandiko yameandikwa kwa habari za Eliya. Akaniambia kasome sura ya 17. Ndani ya sura ya 17 nikaona Eliya anasema, kwa neno la Bwana ninazifunga mbingu mvua isinyeshe miaka 3, mpaka Israeli mtakaposikia sauti ya Mungu mkatubu na kuziacha njia zenu. Na Mungu akamwambia, kwa kuwa umesema kwa neno hili, mimi nimetuma kunguru ndio watakao kulisha. Wewe teremka mpaka kwenye kile kijito kinachoelekea katika mto Jordani, kaa mahali pale, alafu kunguru wangu atakulisha. Nikasema, Mungu nataka kunifundisha kitu cha namna gani? Akaniambia hivi, mapigo niliyoyaleta kwa Israeli ilikuwa ni kwa sababu ya kuniacha mimi na kuendea miungu mingine. Sawa? Ndio maana niliandaa mazingira ya kumlisha Eliya ili watu niliokusudia wapate kutubu na kuacha njia zao mbaya. Nikamwambia sawa, haina shida. Akaniambia, na baada ya kijito hicho kukoma, kilipokauka, maji yale yalipokauka na chakula kikakata, kunguru akaacha kuleta chakula. Nikamwelekeza Eliya, nenda mpaka Sarepta kwa mwanamke mjane ndiye atakayekulisha. Nikamwambia sawa Mungu wetu, sawa. Yaani naendelea kuelewa tu, naendelea kuelewa. Akaniambia basi sasa angalia sura ya 19, Eliya amemaliza kuwaua manabii wa Baali, amemaliza kuwaua, manake kwa uweza ulio mkubwa, na ameshusha moto, lakini maneno kutoka kwa yule kuhani wa miungu ya bahari ndiyo yaliyoivuruga imani yake, ndiyo yaliyovuruga imani yake. Miujiza yote Eliya aliyoifanya, moto umeshuka, ilivuruga imani yake. Akadiriki ili asianguke mikononi mwa wenye dhambi, akaamua kuomba Mungu aitoe roho yake. Ana akaniambia sikuruhusu hilo, kwa maana nilijua kuna kitu kimepungua. Nilimpa mkate, nikampa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, mkate niliyompa akiwa wakati wa ukame sio mkate niliyompa wakati wanapoomba kufa. Sikumuelewa. Akaniambia sikiliza, fungua na mimi kitabu cha Yohana sura ya 6 ule mstari wa 31 mpaka mstari wa 35. Anasema hivi, mimi ndiyo mkate ulioshuka toka juu. Kwa hiyo Eliya alikuwa anahitaji mkate utakaoweza kuamsha kitu kingine kwenye moyo wake, ili apate kuona maneno ya adui hayana nguvu kwenye kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwake. Anasema na maji niliyoyaleta hayakuwa maji ya kawaida, kwa sababu nalikwisha kuambia maji niyatoayo mimi, katika Yohana 4 ule mstari wa 13 na 14, maji nitakayompa mtu sio maji ya kawaida. Kwanza hataona kiu tena, pili mito ya maji ya uzima itakuwa inatoka ndani mwake. Kwa hiyo hayakuwa maji ya kawaida. Nikasema sawa Bwana, asante. Kwa hiyo kwa kanisa unamaanisha nini? Akaniambia sasa sikiliza. Kile ambacho kiliwasukuma Israeli wapite kwenye ugumu, magonjwa, ile hali ambayo nilimwamuru Eliya aifunge mbingu mvua isinyeshe, lakini bado nikamwamuru Eliya aende kuwapaka mafuta Elisha, Hazaeli na Yehu, ili kama wamekataa kunirudia kwa amani, watarudi kwangu kwa upanga. Ndicho kitu kinachoendelea ndani ya kanisa. Hujanielewa? Anasema hivi, wakati ninaamuru mbingu zifungwe, mvua isinyeshe miaka 3.5, kwa kinywa cha Eliya, Israeli walikuwa wameniacha. Na ndio maana tutaona mbele. Ninasema haya kwa sababu nimeandika mengi na muda tulio nao ni mchache, ila naomba unielewe. Anasema niliposema mbingu zifungwe, nilijua hawa watu wakipigwa njaa, wakipata tabu, watasikia sauti kwa vinywa vya manabii wangu. Watasikia sauti ambayo ninasema, tubuni, acheni kuabudu miungu mingine, ila nigeukieni mimi. Haleluya!
Ila nigeukieni mimi. Anasema nilizifunga makusudi, nikaruhusu Eliya alishwe na kunguru. Nini maana ya kulishwa na kunguru? Maanake ni msaada ambao Mungu aliuweka kwa ajili ya mtu mmoja tu, ili neno la Mungu lipate kutimia. Kanisa, unanielewa? Haleluya, haleluya. Wakati anasema kitu cha namna hiyo, nikasema sawa Bwana. Kwa hiyo unaliambiaje kanisa? Anasema kanisa, mkate umekoma ndani ya kanisa langu. Manake ni nini? Neno la kweli. Nasema neno la kweli limekoma. Wamebeba maneno mengi ndani ya kanisa na maji yangu hawayataki. Manake ni nini? Manake Roho Mtakatifu amenyimwa nafasi ndani ya kanisa. Wanasikia maneno ya mambo mengine, maneno ya manabii wa uongo. Wamesikia maneno, hawataki kuruhusu kazi yangu ifanyike. Haleluya! Unajua, wakati namuuliza, oh, kweli sawa, ni maji umewapa na umesema hayo maji utakayompa mtu, mito ya maji itakuwa inatoka ndani mwake. Ndiyo. Anasema nilikuwa namaanisha roho wangu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa kwanza. Yohana anatuambia hivi, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwa mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana nimesoma vibaya, nitarudia. Kisha nikaona mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Nikaanza kuuliza, okay, unasema umeona mto? Ndio. Anasema hivi, wakati ninamweleza Yohana alishindwa kuona na kuitambua sura ya Roho Mtakatifu niliyemuonyesha. Ndiyo maana akaona, akaieleza kwa sura aliyoitazama. Akaona sura ni kama maji, lakini ni kama rangi ya bilauri. Bilauri haina tofauti na maji ukiitazama. Lakini nataka nikuonyeshe kile kijito kilikuwa kinatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba na Mwana Kondoo. Mbona tuonyeshe kiti cha Roho Mtakatifu? Ina maana Roho Mtakatifu mbinguni hana kiti. Nakuuliza, Roho Mtakatifu mbinguni hana kiti? Haleluya! Kwa hiyo Yohana aliposhindwa kutafsiri lugha na sura aliyoiona ya Roho Mtakatifu, ndiye akaieleza kama kijito. Anasema hayo maji anywaye anao uzima ndani. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha hayo maji manake ni Roho Mtakatifu. Leo hii kanisa linauza maji. Leo hii watu wameacha kumtaka Roho Mtakatifu na nguvu zake. Wanatafuta maji, wanatafuta vitu. Ananiambia hivyo, mimi namwambia kama yangekuwa mawazo yangu tungetumia nguvu nyingi kuandaa mkutano mkesha huu, lakini Bwana ameandaa mwenyewe. Na wazo hili, asante Yesu, kwa sababu lilipokuja ndani ya kanisa likapokelewa. Haleluya! Ni mapenzi ya Mungu maneno haya yaje kwako. Sijaongeza wala sijapunguza. Naomba Mungu katika jina la Yesu lithibitishe neno lako leo, usiku wa leo. Wakati niko pale niliona watu wamegagaa chini. Nguvu za Mungu ziliposhuka, hakuna aliyekuwa na uwezo wa kumhudumia mtu, hakuna. Kwa sababu nguvu za Mungu zilishuka. Kanisa, wakati mtumishi wa Mungu, sikumuona uso, wakati anaimba, hakuna aliyeweza kumhudumia huyo mtu. Haleluya.